Makampuni yanayojishughulisha na usafishaji wa mazingira na ubebaji taka katika manispaa ya Ilala, Dar es Salaam yameadhimisha miaka 55 ya uhuru kwa kushiriki katika bonanza la soka, lengo likiwa ni kusaidia vijana kuwa na afya bora ili waweze kushiriki kikamilifu katika masuala ya usafi na kuweka manispaa hiyo katika hali ya usafi wakati wote.
Bonanza hilo la makampuni ya taka ni pamoja na Green West FC, Kaje FC, Tirima Investment, Moa Forest na timu ya mazingira ya manispaa Ilala. Akifungua bonanza hilo, katibu tawala wa manispaa Ilala Edward Mpogolo amesema kufanyika kwa bonanza hilo kutasaidia kwa kiasi kikubwa vijana kuwajenga kiakili na kupanua fikra zao hususan katika utendaji wa shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo usafi. Mpogolo ameasa makampuni hayo kuwa na utaratibu waliouanzisha uwe ni endelevu ili kuwaweka karibu na kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kusaidiana. Kwa upande wao, washiriki wa bonanza hilo wamesema lengo kuu la kukutana kimichezo ni kuimarisha umoja na mshikamano walionao ambao wanaamini itakuwa ni nyenzo kuu ya kufanya kazi vizuri kwa ushirikiano.
Michezo hii inatusaidia kujenga undugu na urafiki. Ninyi nyote ni makampuni ambayo mnafanya kazi sambamba na manispaa ya Ilala kuhakikisha mnafanya jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Na wote ni mashahidi, Ilala ndio Dar es Salaam. Mtu yeyote hawezi kutoka mkoani, na sisi wote hapa wengi hapa tumetoka mikoani.
Kwa hiyo kitu ambacho kimetusukuma sisi ni kutengeneza umoja, kuleta watu pamoja na mashirikiano ya pamoja, kwa sababu sisi tunafanya kazi hatujuani, lakini tunapokuja pamoja tunaweza kutatua changamoto zetu nyingi sana. Kwa hiyo tumeona njia pekee ambayo inaweza kutukutanisha sisi ni michezo.
Bonanza hili ni la usafi. Sawa. Lengo hasa la hili bonanza ni kuwafanya watu wawe pamoja, sawa, na kujuana katika mambo mbalimbali ya kiusafi.
Allen Peter Kasiga, Channel 10, Dar es Salaam.